Guys, huwa nawaambia kwamba
No, no.
ukipitana na Mwarabu, ukikosana na Mwarabu,
I'm telling the truth. I don't want to lie. Okay. If I die, I die when I'm telling you the truth that I'm the one who killed her because she told me that I'm already poisoned.
wacha kukaa kubishana na Mwarabu. The first thing, we nyamaza.
And you start misunderstanding on November because I asked her that I need my money to send in Uganda.
Kama unaona umechoka, mwambie akurudishe kwa ofisi, urudishwe nyumbani. Kama unaona umechoka, kataa completely kazi, Mwarabu akurudishe nyumbani.
She has refused. She told me that you wait for 4 months, then after 4 months I will give you the money if you're working well.
Lakini hii mambo yenye unaona huyu dem amefanya, huyu ameua Msiria ama Mrushi, ni sijui ni Mwarabu gani, sijui ni wa Syria ama wapi, amemuua bosi wake.
So misunderstanding start like that. She start mistreating me, not giving me food. And I have also stick, it is there in her mom. She used to beat me. And I told the daughter of Mama Yuda that your mother cannot give me the food.
Huyu dem familia yake isahau, huyu anaenda
She used to pack me food 3 days, 2 days.
رح تمثلي الآن الجريمة، رح تنفذيها كما تماما.
kuuawa. Mwarabu anauanga mtu. So unaona mkikosana na Mwarabu, ukikosana tu na Mwarabu, we tafuta means zenye utatoka kwa hiyo nyumba, weida utoroke ama kuwa chizi tu urudishwe nyumbani, ama kataa kazi complete urudishwe nyumbani.
I know I did, but her mom apologized to all of Syria to forgive me because what I did, I did not even eat. I don't know what come over me.
Unaona? But hii kitu yenye huyu demu amefanya, hii familia yake isahau kabisa, kwa sababu ni chungu. Ni ameua bosi wake. Yes, bosi alikuwa anamtesa, anamfanya nini, na yeye amechukua crime kwa mkono yake. Mwarabu ukiua unauawa. Hiyo tu niwaambie, ukiua utauawa. Unaona?